Kwa majina naitwa Amos Lucas Matonya, ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mbezi Juu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama kwa kweli anafanya kazi kubwa sana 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 ya kuijenga nchi yetu. Lakini pili, naomba kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Daktari Josephat Gwajima kwa kazi kubwa sana ya maendeleo ambayo anaendelea kuifanya ndani ya kata yetu ya Mbezi Juu pamoja na jimbo la Kawe kwa ujumla. Tuko hapa kituo cha Tanki Bovu. Tuko na vijana wetu maafisa usafirishaji wa kituo cha Tanki Bovu. Leo wana mkutano na wametualika kama viongozi, na huu ukiwa ni mwendelezo wa ziara yetu kama viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa na viongozi wa chama pamoja na serikali, na lengo la kufanya ziara hii katika kikao hiki cha ndugu zetu, malengo ni matatu tu. Jambo la kwanza ni kujenga mahusiano bora na ndugu zetu hawa maafisa usafirishaji, kwa sababu ni kundi la muhimu sana na ni nguvu kazi kubwa sana ndani ya taifa letu kwa maslahi mapana ya chama pamoja na serikali. Lakini jambo la pili ni kuwasikiliza changamoto mbalimbali ambazo wao wanakutana nazo. Na tumewasikiliza hapa, wametueleza changamoto kadha wa kadha. Lakini jambo la tatu ni kuwapa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana na zinatolewa na serikali yetu ya awamu ya sita. Na kwa mfano, kwa sababu hili ni kundi maalum la vijana, ziko fursa nyingi ikiwemo ni mikopo ya 10%. Na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni jukumu letu kuwaambia wenzetu juu ya fursa hizi na kuwasaidia namna ya kuweza kuzipata. Kwa hiyo tuko hapa na tumewaambia kwa habari ya swala la mikopo ya 10% ya vijana ambayo inatolewa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anafanya kazi kubwa sana ya kuijenga nchi yetu. Lakini tumeongea mambo kadha wa kadha, mambo ya ulinzi shirikishi, lakini pia niwapongeze sana ndugu zetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya kama vijana wa usafirishaji ndani ya kata yetu ya Mbezi Juu. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kumshukuru Mungu na tunaendelea kuwatembelea ndugu zetu wa maafisa usafirishaji kwa ajili ya kuendelea kuleta umoja na mshikamano ndani ya kata yetu ya Mbezi Juu. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Frank Mwanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Kati. Leo na wakati huu tunao mkutano wa maafisa usafirishaji au bajaji ambao wapo kisheria katika kuinua uchumi wa taifa na uchumi wao peke yao. Kwa hali hiyo ni kwamba kwa siku ya leo wanafanya uchaguzi kwa maana ya kwamba wale wa zamani wamekwisha maliza muda wao wa miaka 2, sasa hivi wanateuliwa wengine wa miaka 2 kwa kuchaguliwa ili waweze kuingia kwenye jukumu la kuendeleza wana maafisa usafirishaji au wana bodaboda. Niseme tu kwamba huu ni mwendelezo tu, unavyowaona wote walioko hapa, vifaa vyao vilivyoko hapa, huu ni mwendelezo tu wa vikao mbalimbali tunavyofanya. Kwanza, kwa kufanya vikao hivi tunahakikisha kwamba ulinzi na usalama wa eneo husika huwa unadhibitiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba kama kuna bodaboda kutoka sehemu nyingine wameshaamua kuja kufanya uhalifu huku, hao wanakuwa macho na wanawakimbiza, wanawafikisha kwenye vyombo vinavyohusika. Wote tunafahamu wimbi la wizi wa mabodaboda, kunyang'anya wanawake pochi zao, kufanya uhalifu wa kila aina. Kwa njia hii ya vikao, kwa njia hii ya kuhimiza ulinzi na usalama, nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa huu, ni jukumu langu na ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba watu hawa au vijana hawa wamekaa kwa amani na wamehakikisha kwamba mtaa Mbezi Kati wote unakuwa katika hali ya utulivu na usalama.
Kwa majina naitwa Gosbet Ala Kabyemela, mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki Tanki Bovu, ambaye namaliza muda wangu, lakini pia anagombea, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki kata ya Mbezi Juu kupitia chama cha CMPD. Hiki kikundi cha umoja wa waendesha pikipiki Tanki Bovu nimekuwa mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 2, ambacho hiki kipindi kilikuwa na wanachama 105 ambacho tumekiendesha mimi na wenzangu tukiwa na kamati tofauti tofauti ambazo ilikuwa na kamati ya fedha, kamati ya maadili, kamati ya maafa na kamati ya ulinzi. Kwa hiyo kikundi kimekiendesha kwa mafanikio makubwa ambayo tulianza na watu nakipokea kilikuwa na shilingi 70,000, lakini mpaka sasa tuna milioni 12,300,000. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wenzangu ambao wamepita wa chama na serikali, lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Joseph Gwajima pamoja na uongozi wa CCM kata ya Mbezi Juu pamoja na viongozi wa serikali ya mtaa na viongozi mbalimbali wa serikali. Na kwa hiyo kwa sasa tuna vipaumbele kadhaa ambavyo tunaenda navyo, ambao kwamba cha kwanza ni kuboresha katiba yetu ya kikundi, lakini pia cha pili ni kuhakikisha mwanachama anapata leseni ya udereva ambao kwa wale ambao hawana, lakini tatu kuhakikisha kila mwanachama anapata bima ya afya kupitia shirika letu la bima ya taifa NHIF, lakini pia kutafuta fursa mbalimbali za kuweza kuwanufaisha wanachama wetu, hasa kikundi kipate faida, ambayo lengo letu kubwa ni kununua costa ambayo tutakuwa tumeandika pale pembeni kwamba Umoja wa Waendesha Pikipiki Tanki Bovu, ambayo ni lengo letu kuu. Kwa hiyo tuna malengo mengi ambayo tunaendelea kuyatekeleza. Vipaumbele viko 11, siwezi kuvielezea kwa sasa vyote, lakini vipaumbele vyetu viko 11 ambayo tunaomba zaidi kwa wanachama, lakini pia serikali kuweza kutusaidia kuweza kuendesha kikundi, kutusapoti katika nyanja mbalimbali, na especially tunaingia kwenye uchaguzi kwamba tuombe serikali na iweze kutusaidia kikundi chetu kuweza kuimarika, kuboreshwa, hasa zile 10% za Mheshimiwa Rais, na sisi tuwe wanufaika tuweze kuendesha kikundi chetu na vijana waweze kunufaika na hiyo mikopo ya Mheshimiwa Rais tuweze kuendesha umoja wetu. Kwa hiyo nashukuru viongozi waliohudhuria hapa, akiwepo mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki na bajaji na wamiliki wa bajaji CMPD Festo Swai, pamoja na katibu wa wilaya Charles, pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, polisi afisa inspector wetu Ivan wa polisi kata Mbezi Juu, lakini pia mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM kata ya Mbezi Juu. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutaendelea kuboresha na tutaendelea kuyatekeleza hayo kwa kushirikiana pamoja na wanachama pamoja na viongozi wa serikali na chama. Asanteni sana.